Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuizungumzia ibada ya saumu, ambapo jana tulizungumzia ibada ya saumu ya wajibu ambayo ni kulipa madeni kwa yule mwenye kudaiwa. Mtu akiwa anadaiwa lazima alipe madeni. Leo inshallah tutazungumzia kuhusu kulipiwa madeni na tutazungumzia kuhusu saumu ya nadhiri. Saumu ya nadhiri ni saumu ambayo mtu amejiwekea nadhiri ya jambo fulani kwamba jambo hili akilipata yeye atafunga. Wako baadhi ya watu ambao pengine mtu yeye ni mgonjwa au ana mgonjwa wake hajazaa au mwanawe hajazaa au ana matatizo katika kazi au watu hawa wanaweka nadhiri. Mtu bwana anaweka nadhiri kwamba bwana, mimi mgonjwa wangu akipona, bwana mimi mtoto wangu akipona, mimi bwana mke wangu akizaa, au mimi nikipata mtoto, au mimi nikifanikiwa katika shughuli zangu, mimi nitafunga siku tatu, au mimi nitafunga siku moja, mwingine, au mimi nitatoa sadaka, au mimi nitafanya hivi. Sasa endapo utakuwa umeweka nadhiri ya kufunga, hii ni lazima uitekeleze, ni wajibu kwako. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man nadhara an yutia Allaha falyutihu, yule aliyeweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi na amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man nadhara an yasiyahu fala yasi, na yule aliyeweka nadhiri ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala asifanye. Yani hii maana yake ni kwamba ikiwa umeweka nadhiri ya kufunga, ya kutoa sadaka, ya kutoa chakula, ya kutoa pesa, ya kufanya, tekeleza hilo jambo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaweka nadhiri mbaya ya kumwasi Allah. Mtu anaweka nadhiri, bwana, timu yangu ikifungwa mimi nitamtoa mke wangu, mimi bwana, timu yangu ikifungwa mimi nitatembea uchi hapa sijui mpaka Kariakoo, mimi sijui nikipata hivi mimi nitalewa mpaka asubuhi. Hizi nadhiri hizi hazifai kutekeleza, kwa sababu hizi ni nadhiri za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili ambalo lipo katika saumu hii ya nadhiri ni hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu naha anin nadhar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza watu kuweka nadhiri. Mtume amelikataza jambo hili. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yati bi khairi, hii nadhiri haileti khairi yoyote. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa inna nadhra la yughni min alqadari shay'an, nadhiri haibadilishi kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, haina khairi hii nadhiri. Anasema wa innama yustakhraja bihi min albakhil, na hii humpelekea mtu akafanya ubakhili. Ndugu zangu katika imani, kuweka nadhiri si jambo zuri, pamoja na kwamba nadhiri inakubalika katika sheria, lakini si jambo zuri. Mtume amekataza tufanye jambo hili kwa sababu unapoweka nadhiri, nadhiri haibadilishi kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mke wangu azai au mimi sizai, mimi nikipata mtoto nitafunga siku 7, mimi mgonjwa wangu akipona nitafanya hivi. Hii haitobadilisha kadari ya Allah, itabaki pale pale, lakini hii itakupelekea we kwenda kwenye ubakhili. Kivipi? Kwa sababu wewe watakiwa utoe sadaka, wewe watakiwa ufunge, wewe watakiwa, lakini wewe utakuwa kama mtu uliyewekea na ahadi na Allah kwamba mpaka mtoto wangu mimi azae, mpaka mimi nipone, mpaka mgonjwa wangu apone, ndio mimi nafunga, ndio mimi. Asipopona, asipozaa, maana wewe hutofanya. Kwa hii inakupelekea kwenye ubakhili wa kufanya ibada. Na mtu aliyeweka nadhiri ya saumu au mtu mwenye deni la saumu, kama tuliozungumza jana, deni la safari, deni la mgonjwa, deni la mtu ambaye mwanamke ana siku zake au yuko katika nifasi, na hivyo mtu huyu anapokufa na akawa alipata nafasi ya kulipa lakini hakulipa kwa uzembe, lazima deni hili lilipwe. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man mata, atakayekufa, wa alayhi siyamu, na mtu huyu akawa na deni la saumu, swama anhu waliyuhu, Atafungiwa na walii wake. Ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari tunapokuwa na madeni ya saumu. Ni mwanamke ulikuwa na siku zako, ulikuwa umezaa, ukimaliza tulipa deni lako, kwa sababu hili ni deni utaenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakikisha watu wako wanajua kwamba wewe wadaiwa, au wewe umeweka nadhiri ya jambo fulani, hakikisha kwamba watu wanajua, kwa sababu ikiwa itakuwa umemaliza siku zako, umekamilisha, Ramadhani imekwisha, wewe una deni, au ulishazaa ukamaliza mambo yale, wewe una deni, au umeweka nadhiri, au ulikuwa mgonjwa ukapona, au ulikwenda safari alafu Ramadhani ikiisha, kama hukulipa hili deni ukafa kwa uzembe. Kuna ile mtu Ramadhani imeisha tu ukafa, au kabla Ramadhani haija kukwisha mwanamke yule mwenye deni au mgonjwa akafa, huyo amesamehewa kwa sababu hakupata nafasi ya kulipa. Lakini mtu ambaye amekaa miezi imepita, masiku yamepita, hakulipa hili deni, huyu mtu deni hili akifa lazima lilipwe, atafungiwa na walio wake. Juu ya kuwa wanawachuoni wametofautiana kuhusu hadithi hii. Kuna wanaosema atafungiwa kwa maana afungiwe swaumu, na kuna wanaosema anayefungiwa ni wanadhiri tu, wale wenye madeni watatolewa fidia. Lakini kauli yenye nguvu kwa hadithi hii, atafungiwa na aliye wake, walii wake, kama ni mzazi wake, kama ni mume wake, kama ni watoto wake, kama ni yoyote wake, atamfungia deni lake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuyafunga madeni yetu tukiwa tuko hai, na pale tunapokufa basi Allah atujalie tuwe tumewajulisha walio wetu ili watulipie madeni yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.